HAS_BILLION Mpoki kwa mara ya kwanza leo ameweza kutuweka wazi kidogo kuhusiana na baadhi ya utajiri ambao anaumiliki, especially kuanzia mali zile ambazo hazihamishiki, bila kuingia ndani zaidi ya deep zaidi kwenye mali ambazo mtu una uwezo wa kuzihamisha. Miongoni mwa vitu ambavyo leo Mpoki ameviweka wazi ni kuhusiana na idadi ya nyumba ambazo anazimiliki, lakini mara baada ya kuweza kuhitimisha idadi ya nyumba ambazo anazimiliki, akaenda pia kutaja idadi ya vitu ambavyo kwa upande wake havihamishiki. Pia akazungumzia idadi ya viwanja ambavyo anavimiliki, na alipotoka pale kwenye viwanja akawa ameenda mbali zaidi pia na kuweka wazi ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba maisha yanaenda kama kawaida. Of course amefunguka na kuongea hivi.
Jumatatu nyingine hii hapa, na leo niko na Bwana Mujuni Silveri Bwajauka. Najua wengi wanashangaa hilo jina Mujuni Silveri Bajauka.
Yes.
Eh bana, nimelipatia vizuri.
Kabisa kabisa. Mzee wangu.
Bwana Mpoki huyu hapa.
Naam.
Mpoki, mbona cheka bwana?
Umenikamata?
Unajua wakati unakuja nikawa najiuliza, nikasema huyu Mpoki leo atatokea wapi?
Eh.
Mpoki, wewe unajua una nyumba nyingi. Hivi nyumba ngapi wewe?
Hii ili kuwa unajua kwenye maisha ukisema ulicho nacho kuna mwingine ambaye hana anaweza kuona kama unamkashifu. Lakini kuna muda inabidi useme ulicho nacho ili wengine nao wapate kuinuka kupitia wewe.
Wapate kuinuka. Ni kweli.
Mimi mpaka sasa hivi na nyumba 11.
11. Dar es Salaam peke yake au sehemu mbalimbali?
Kigamboni Kibada na nyumba 2, Kijichi na nyumba 1, Yombo Buza Kipera na nyumba 3, Morogoro na nyumba 5, Bukoba na viwanja 2 Bukoba mjini, Ifakara pia na viwanja 3. Lakini ukishatoka Ifakara mbele kuna sehemu inaitwa Malinyi, huko ndo alipozaliwa mamangu, ndo nalima mpunga na eka kama 50 na matrekta ya kulimia, kwa nagawa ajira pia kwa watu. Unajua unapokuwa na vitu mnagawana umaskini, wengine unawaajiri na maisha yanaendelea.
Tutafika huko kuzuri sana. Wewe ni mwekezaji mzuri sana.
Ya, namshukuru Mungu.
Very good. Safi sana mzee. Eh bwana, hivi bwana Mujuni, wewe uligundua wakati gani katika maisha yako kwamba wewe una kipaji cha kuchekesha?
Ndio.
Ni wakati gani katika maisha yako?
Unajua wa Tanzania kama Tanzania maisha yetu ya kawaida, kila mtu ni comedian. Ila tu unafanya comedy kwenye hali gani na kwa wakati gani na nani atakuja kukutoa. Mimi sikujuaga hata kama naweza kuchekesha, na inawezekana pia siwezi kuchekesha. Ukiweka wachekeshaji na mimi labda na mimi naweza nikawa sipo kwenye 10 bora. Lakini kwa hiki kidogo nilichojaliwa, ilikuwa nakumbuka niko form 5 jitegemee pale high school. Nilipewa nafasi mwalimu unajua kwenye ukishaingia A level kuna vipindi mwalimu anakuja na kuna muda mwalimu labda anaweza akadelay. Sasa siku mwalimu kadelay, mimi nilikuwa nishajua ni mwalimu gani atakuwa kuja. Mimi nikaenda pale mbele nikaongea kama yule mwalimu.
Ukaigiza sauti yake na mambo yake yale.
Nikaigiza sauti yake na mambo yake na mwandiko wake. Nakuta baadaye watu wakanipigia makofi. Kuna mmoja rafiki yangu sana anaitwa Yohana Kilimo. Tulikuwa naye mambo hayo, akaja akaniambia, bwana wewe una kipaji. Akanishika mkono akanipeleka kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Saleh Masudi. Yupo mpaka leo. Mzanzibari, yeye ndio alikuwa amekishika kipindi cha mambo hayo. Na mambo hayo wakati huo kuna Waridi, kuna Bishanga, kuna Lichilichi, kuna Aisha. Utii mguu pale.
Peke yako kakushika mkono yule bwana.
Shika mkono. Na akanipeleka kuna kikundi, unajua zamani sisi tulikuwa tunaigiza kwenye shule za msingi. Kwa shule ninasoma mimi iko Mwembe Chai karibu na kwa Sheaya, inaitwa Karume Primary School. Kwa pale tukateua darasa moja tunaigiza. Yule Saleh Masudi kumbe producer wa mambo hayo akaja pale. Mimi sijui. Basi zikatokea nafasi fulani hivi, jamaa akasema bado sijaona. Sasa mimi nimekaa tu, sikupata nafasi ya kupanda pale. Kesho yake jamaa akaja tena. Akasema bwana, watu waliofanya jana mimi sijaridhika nao, leo nataka wapi? Mimi zamani ujue nilikuwa na afro, nilikuwa nafuga nywele afu nilikuwa cool sana, yani utazani nilikuwa natengeneza mabomu. Ni mtu yule ambaye nilikuwa sitaki kuongea ila nikiongea na maanisha. Basi akaniambia kaka, hebu nyanyuka.
Nilivyonyanyuka nikasogea mbele, akaniambia cheza kitu hiki. Eh bwana, nilifanya perfect. Jamaa akanipigia makofi akasema kesho tukutane Mwenge.
Hapo uko form 5 hapo.
Niko form 5. Akasema tukutane Mwenge, tena niko Januari, mwezi wa pili yeah. Akaniambia tukutane Mwenge. Kesho yake mimi hata napoigiza sipajui. Sina nauli. Kwa hiyo nikaacha kwenda shule, ilikuwa Jumatano, nikaacha kwenda shule, nikatembea kwa mguu kutoka Magomeni, nikapita docho zile za Tandale Uzuri, Sinza, Kamanyola, nikaingia Bamaga, nikafika Mwenge kituo cha ITV. Nikakuuliza tu bwana, mambo hayo wanarekodi wapi? Akaniambia bwana, baa ile pale. Nikaingia ndani, kuingia sasa nikijiangalia mimi appearance yangu na wale siendani nao. Mimi nikakaa mwisho kule kama mhudumu. Jamaa akaniita njoo. Jamani, huyu msanii wetu mpya huyu.
Eh? Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Yaani namshukuru Mungu kuna vitu ambavyo watu wanapataga vikwazo. Mimi sijapata vikwazo.
Moja kwa moja.
Ni moja kwa moja tusu. Ndio njia ya mafanikio zinapokuaga. Kuna mwingine anawaza sana, mwingine labda tu ilikuwa bahati yangu. Sio kama najua, bahati ilikuwa yangu.
Ah, kujua unajua.
Basi nikapangwa pale. Sasa kwenye kipindi kulikuwa kuna mtu mmoja mtata sana alikuwa anaitwa Roger. Yeye alikuwa bodyguard wa IGP kama unakumbuka.
Ya ile akigugumizi yule.
Jamaa mmoja mtata sana. Sasa nikapewa kwanza mimi sipendi script. Mimi ukinipa script umenichanganya kabisa kwa sababu utanitoa kwenye uwezo wangu. Mimi kama Messi nipe ni free, ile free role wewe mimi nacheza.
Yaani akueleze tu mtu anataka nini basi.
Yes. Basi jamaa akanipa hints akasema bwana wewe umetoka kijijini, huyu kaka yako, huyu hapa shemeji yako. Ila kaka yako mwenyewe kamezwa na shemeji yako. Yaani shemeji ndo msemaje kwenye nyumba, kakako kamsahau hadi mama yenu. Sasa wewe mtengeneze kakako mpaka akuelewe.
Kazi ya kwanza.
Kazi ya kwanza hiyo Alhamisi ndo naenda kurekodi. Kumbuka hapo sijamwambia mtu yote, hata mama ndugu zangu wote hawajui.
Hiyo ndio script ushapewa sio?
Nimeshapewa script. Sasa wakati naangalia pale jinsi gani ya kuingia, nikamwona bata. Kuna bata wanafugwa pale jirani, nikaenda nikamwomba mama, samani, bata wako inaomba nicheze naye. Si umetoka kijijini ando, unaingiaje mjini? Nikamchukua bata nikamfunga kamba nikamweka kwa pani. Tayari hiyo credit pia kwangu. Nilivyoingia pale kwanza kila mtu kashangaa, ukabeba bata. Kwanza nilitengeneza attention hata kwa yule Waridi mwenyewe kwamba bwana mgeni ataingia. Yeye kajua mgeni anakuja Bitozi tu. Kumbe nimekuja na bata. Kwa hiyo nilivyoingia ile hata kuingia mazingira, wewe vipi mbona umekuja na bata mjini? Nikamtupia, yeye kakimbia. Nikamchukua nikamkokota bata wangu. Kwa pale tayari nikatengeneza kameramani yule nimemwangalia hivi, kakimbia naye anacheka. Kamera iko tupo. Unajua kamera za kisasa zile beta kubwa kama hizi za TV, unaweza ukaitegesha linaendelea.
Iko bonge lile kabisa.
Jamaa akacheka akasema, unaona kitu kama hicho mimi sijakwambia, lakini umekifanya. Basi toka siku hiyo mimi sasa nikaambiwa sasa wewe utakuwa kwenye nyumba, ila kumbuka kila siku amka na vituko.
Mwana HAS-BILLION Mpoki ndo amefunguka na kuweka wazi kwa namna kama hiyo idadi ya nyumba ambazo anazimiliki, lakini pia namna ambavyo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anaweka maisha yake kwenye level zingine kubwa. Na moja kati ya mambo makubwa ambayo nimejifunza kwake ni kwamba kila mmoja ana njia yake ya mafanikio. Njia ambayo mimi nitaipita ni tofauti na njia ambayo pia Mwana HAS-BILLION atakuja baadaye ataipitia kwenye kuyatafuta mafanikio yake. Kazi yangu mimi nitaendelea kukuweka karibia na kila habari ambayo nitakuwa nimeipokea. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.